Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha Mbelgiji Patrick Aussems tayari ameanza kuweka makucha yake hadharani kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting ambako utapigwa saa 1 za usiku, ikiwa ni katika hali tu ya kuweza kupanga ratiba vizuri. Kumbuka kwamba baadhi ya wachezaji ikiwemo wachezaji wa timu za taifa tayari wameitwa kunako timu zao za taifa ikiwemo hapa Tanzania, lakini pia Uganda. Baadhi ya wachezaji waliweza kuitwa katika vikosi vyao vya nyumbani tayari wameshakwisha kuondoka kwenda kujiandaa na mchezo huo, wengine wakiwa wanafanya maandalizi yao hapa hapa nyumbani, lakini hawawezi kushiriki katika mchezo huo kwa maana kwamba wako katika kambi ya taifa, yani inazungumzia Taifa Stars. Kwa hiyo kocha lazima achakate akili kuweza kufahamu nani ni nani kuweza kucheza katika mchezo huu ili kuweza kupata ushindi mbele ya Ruvu Shooting ambao awali katika mchezo wa mwisho waliocheza waliweza kuwafunga Ruvu Shooting magoli 5-0. Kikosi cha Simba kinaingia dimbani majira ya jioni leo kucheza mchezo wao wa ligi kuu bara dhidi ya Ruvu Shooting Football Club. Simba inaenda kucheza na mechi hiyo ikiwa na imetoka kufuzu kuingia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika kwa kuifunga AS Vita ya Congo ya pale Kinshasa kwa mabao 2-1, magoli yalikuwa kambani ama kimiani na beki wa pembeni namzungumzia Shabalala pamoja na Clatous Chota Chama jioni dakika 89 kuelekea 90, akahakikisha shughuli inakuwa nyepesi kuelekea katika hatua ya robo fainali. Shangwe na nderemo vikatamba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa kuelekea mechi hiyo leo. Kocha mkuu wa timu ya Simba namzungumzia Patrick Aussems Uchebe amesema atatumia kikosi chake mchanganyiko kutokana na wale wengine kuita timu ya taifa ikiwemo Uganda Cranes pamoja na Tanzania Taifa Stars. Kocha huyo amesema kikosi chake cha leo kitakuwa na mchanganyiko kwa sababu wengine yani tayari wameshajiunga na timu za taifa kwa ajili ya kuwania kufuzu fainali za AFCON mwaka huu, ikiwa ni kati ya vitu pia ambavyo vitasababisha kuweza kubadilika kwa kikosi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba anapata mchanganyiko wa wachezaji kutokana na kikosi kipana, kuweza kuhakikisha kwamba anapata pia matokeo, kuweza kuhakikisha pia anatengeneza nafasi nzuri kuelekea katika michezo hiyo. Kumbuka kwamba moja kati ya michezo ambayo pia Ruvu Shooting wameipania zaidi kutokana na kauli ya Masau Bwire kusema kwamba hawajali wala kuangalia lolote, Simba lazima alale. Licha ya nyota wake hao kutokuwepo, Aussems anaamini wanaweza kupata matokeo mbele ya Ruvu Shooting kutokana na upana wa kikosi chake ambacho tayari kipo na anacho anakiamini zaidi. Kwa hiyo atapanga kwa namna ambavyo itawezekana katika kuhakikisha kwamba kesho naona nafasi ya baadhi ya wachezaji ambao hawakupata nafasi katika michezo mbalimbali iliyopita ikiwemo mchezo wa ligi kuu bara, nazungumzia Champions League, ikiwa ni pamoja na wale wachezaji ambao walikuwa bench, wengine wakiwa hawajasafiri na timu kabisa. Nazungumzia kina Salamba na wachezaji wengine mbalimbali. Ni siku yao kupata nafasi kuna kikosi cha Simba kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa mchango mkubwa katika kuelekea katika mchezo huu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri ili kuweza kujiweka sawa katika hali nzuri pia ligi kuu, ikikumbuka kwamba Lipuli waliweza kuwafunga Young Dar es Salaam Africans ikiwa ni gap mojawapo, na Simba na muda mrefu hawajacheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wanaanza na Ruvu Shooting. Baada ya hapo tutafahamu yepi ambayo anaendelea baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda Cranes siku ya tarehe 24 ambako ndiko itakakochezwa mchezo wa kuwania kufuzu AFCON, katika kuhakikisha pia Taifa Stars timu ya Tanzania inaweza kusonga mbele. Ndio maana mchango wa wachezaji mbalimbali unaweza kuonekana katika timu hizo mbalimbali. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini baada ya kusubscribe pia hakikisha pia unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata taarifa zingine mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo unaweza kupata taarifa hizo kwa uhakika wa hali ya juu. Ni Dream Online TV. We live, we love. Mimi naitwa Kevin Novo on Instagram, Facebook and Twitter. Tukutane hivyo alafu tupeane taarifa zingine mbalimbali ambazo zinajiri Tanzania na nje ya Tanzania.